Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na ili wa kwanza kupata habari zetu, basi ni muhimu sana kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, kila mmoja amekuwa akithinki kwamba kwa sasa hivi kusema za ukweli, mtu ambaye ana chance kubwa sana ya kuolewa na Diamond Platnumz si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiinua maswali mengi sana, lakini watu wengi wakithinki kwamba Tanasha Donna Oketch huko aliko, kusema za ukweli, atakuwa akiwa na wakati mgumu sana kutokana na situation ama kutokana na hali ambayo inakwenda kutokea kwa Diamond Platnumz kwenda kumwoa Zari the Boss Lady. Lakini unachotakiwa kujua tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo strong sana, na aliweza kuweka picha fulani hivi katika Instagram yake na kuweza kusema it is the little things, akiamini kwamba vitu ambavyo vinaweza kutokea katika maisha yake kwake ni vidogo sana, wala hatoweza kuwaza chochote kile ambacho labda Diamond Platnumz angeweza kukifanya, wala eti yeye kuweza kuthink kitu chochote kutokana na vile ambavyo tu Zari the Boss Lady inasemekana kwamba anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye yupo strong, ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye anajitambua. Hutaweza kumdanganya kwa kisimu labda cha Samsung ama utaweza kumjaribu kwa kisimu labda cha Tekno, bali ni mtu ambaye anaelewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na siku zote amekuwa ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akiheshimika sana na watu wengi kutokana na vitu ambavyo yeye ni don't care female, kwa sababu siku zote watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba labda Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vile, Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya hivi, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch amekuja na majibu simple sana na kuweza kusema it is a little things. Bwana, kila kitu kwako kama unataka kiwe kikubwa sana kwako, basi puuza tu, kwa sababu kila kitu kichukulia kwamba kwako ni kitu kidogo, basi hutaweza kusumbuka katika maisha yako, na kila kitu ambacho kitakuja katika maisha yako utaona just it is a small things, na utaona ni kama mapito tu katika kitu hicho hapo, na kitu hicho hapo ndicho ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch all the time, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mwanamke bora siku zote na mwanamke ambaye amekuwa akiheshimika sana siku zote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch as a female ambaye kusema za ukweli amekuwa mzuri sana, lakini pia amekuwa na heshima kubwa sana kwa kila mtu, na kila mtu amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya positively, lakini pia akielewa ni kitu gani ambacho amekuwa akifanya. So bwana, Tanasha Donna Oketch hawezi kuumia kwa chochote kile, ambapo kama kuna mtu ambaye anathinki kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kuumia kwa sababu eti Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady, basi kitu hicho hapo inabidi asahau katika kichwa chake, lakini pia inabidi asahau katika fikra zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anajitambua, lakini ni mtu ambaye anaelewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na ni mtu ambaye amekuwa akimove on na maisha yake, hivyo asingeweza kusumbuliwa na mtu yoyote katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana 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 Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa haumii wala nini kitendo cha yeye Zari kutaka kuolewa na Diamond Platnumz au la, na siku zote amekuwa mtu ambaye akielewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, lakini pia akitambua kwamba yeye kama yeye amekuwa akijua nini anafanya na kitu gani ambacho sio kizuri kwake na kipi ni kizuri kwake. So bwana, Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mama ambao anaonekana kabisa hawana shida na Tanasha Donna Oketch, lakini pia Tanasha Donna Oketch hana shida kabisa na Mama Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote ni kama vile Mama Diamond Platnumz anampenda sana Tanasha Donna Oketch na anatamani sana Diamond Platnumz angeweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye ana think negative kuhusiana na Mama Diamond Platnumz, mimi namshauri tu kwamba Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu Ambao ni waelewa sana, lakini pia ni moja kati ya mama ambao anajitambua sana. Kwa hiyo kama vile ukimpa ubaya unaamua tu kumpa ubaya, lakini ni mtu ambaye upo straight sana, na ukikosea kusema za ukweli Mama Diamond Platnumz anaweza kukuchana live. Lakini Mama Diamond Platnumz anaonekana na anaonyesha ustaarabu mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hichi hapa ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfariji sana Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa ana like vile ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiact kwake. So bwana, wale wambea ambao walikuwa wanahisi kwamba sijui Tanasha Donna Oketch hajui kupika, Tanasha Donna Oketch vile, Tanasha Donna Oketch vikaenda vikarudi, basi inabidi tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the beautiful girl, lakini she is one female girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akijua kila kitu na amekuwa akijua kupika. So kama kulikuwa kuna fitna za watu fulani ambao walikuwa wanasema kwamba sijui Zari the Boss Lady anajua kupika kuliko Tanasha Donna Oketch au Tanasha Donna Oketch hivi hajui kupika, basi ujue watu hao hapo wako wrong na walikuwa hawamjui vizuri Tanasha Donna Oketch, na ndio maana walikuwa wakibwata na kubwetuka, kwa sababu wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Lakini kama angekuwa anamjua kiundani kabisa Tanasha Donna Oketch, basi wasingeweza kuongea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana she is very smart girl na mwanamke ambaye anajielewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akifanya na akipika. So bwana, vitu ambavyo watu wengi wamekuwa kisingi kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa vitakuwa vikiwaumiza wao wenyewe, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile hana moja wala mbili, na akiendelea na maisha yake kama kawaida na hataki stress zozote na kila kitu kwake akichukulia easy. So kama Tanasha Donna Oketch, sijui Zari the Boss Lady wamerudiana Diamond Platnumz, sijui vikatokea vile, yeye hivyo havyoconsider kabisa, anachoangalia yeye ni maisha yake, lakini na mambo yake. So watu wengi wamekuwa wakimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa kuwa na moyo fulani hivi wa chuma, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kureact, angeweza kufanyeje, lakini at the end of the day amekuwa akija na vitu simple sana, vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza kichwa sana wapinzani na watu ambao wamekuwa hawamkubali Tanasha Donna Oketch, na wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the smart girl ambaye kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimkubali sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy, utakuwa umeburudika. So ni time yako hii hapa ya kuweza kuchangia na kudrop comment yako hapo chini kusema chochote kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia. So unaweza kucomment, lakini kwa kutumia lugha fulani hivi safi sana, lakini yenye staha. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.